Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya baba yetu mpakwa mafuta wa Mungu, baba yetu Apostle James Maina. Nampenda baba yangu, amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Church. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. Amen. Nimekuja kwa kuchunguza mambo 1 2 3 Smith. Nimechunguza mambo 1 2 3 na nilipochunguza yale mambo nikajiuliza ni kwa nini mwanadamu anaangamia. Nikajiuliza ni kwa nini wanadamu wanateseka, na nilipochunguza hiyo nimepata kujua kwa nini mwanadamu anateseka na ni kwa nini wanadamu wanahangaika. Bwana Yesu apewe sifa. Nimepata kuelewa na nimepata kutambua ni kwa nini mwanadamu anahangaika, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Wanadamu wengi wanahangaika kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. So ni vizuri utafute hekima, ni vizuri utafute hekima. Na ukiangalia katika vitabu ya Zaburi inasema mwenye ana hekima ataipata kwa Mungu. Mwenye ana hekima, hekima hupatikana mbele za Mungu. Hekima inapatikana mbele ya Mungu. Ukiangalia bado hiyo hekima inakuambia kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Bwana Yesu apewe sifa. So watu wengi katika maisha ya leo wameangamia kwa sababu ya kutokuwa na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii hekima wataitoa wapi? Hiyo kitabu ya Zaburi inatuambia hekima, kupata hekima ama kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. So wewe ambao umefaulu kufika kanisani, basi uko na nafasi nzuri sana ya kupata hekima ya kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hekima inapatikana kupitia kumtafuta Mungu na kupitia kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Thimu yetu ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 4 inasema why do we suffer as Christian? Thimu yangu Destiny inasema why do we suffer as Christian? Uliza jirani yako, wewe ni Mkristo, kwa nini unateseka? Uliza mwingine, wewe ni Mkristo, kwa nini hujakula nyama mwezi wote? Mwambie wewe ni Mkristo, mbona unatembea bila viatu? Unajua wana wa Israeli walipitia jangwani miaka 40 pasipo viatu vyao kuchakaa. Waambie unajua wana wa Israeli walipitia jangwani iliyokuwa na miiba na nyoka isiyopitika na mtu miaka 40 pasipo nguo yao kuchakaa. Siri ilikuwa ni nini? Microphone David, mpatie pasta atuambie siri ilikuwa ni nini ya watu. Kwa nini nguo zao hazikuchakaa? Kwa nini nguo zao hazikuchakaa, pasta? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nguo zao hazikuchakaa? Nini ilifanya wana wa Israeli wakaenda katika jangwa miaka 40 na nguo zao hazikuchakaa?
Walimtumaini Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pasta anasema walimtumaini Mungu. Kumaanisha unapomtumaini Mungu, basi Mungu anakuwa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweka akili zako na matumaini yako kwa Mungu, inamaanisha Mungu ako na wewe.
So wana wa Israeli ama macho ya Mungu ama uso wa Mungu ulikuwa juu ya wana wa Israeli. Mungu hakuwa na kazi mbili, alikuwa anaangalia neno lake alitimize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Oe, tu, kwa nini walienda hivyo, Pastor? Walikuwa na pewe sifa. So Mungu alikuwa anaangalia neno lake alitimize, kwa sababu alisema nitawaingiza nchi, nitawaingiza katika nchi ambayo iko na maziwa na iko na asali.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. So viatu vyao havingechakaa, maana mahali Mungu anawaingizia ni mahali ya kuuza viatu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali Mungu anawaingizia ni mahali ambapo hapajawahi ingiwa tena na miguu ya mtu, ya binadamu.
Amina.
Hapo kulikuwa kunaishi tu wanyama na nyoka kubwa.
Ndio.
So Mungu hangekubali viatu zao zichakae, kwa sababu hakuuzangu viatu jangwani. Kitu ya pili, Mungu hangekubali nguo zao zichakae, kwa sababu hakuuzangu nguo jangwani. Kwa nini unagonjeka? Unagonjeka kwa sababu kuna hospitali ambayo utaenda kuponywa. Kwa nini watu wa kitambo hawakugonjeka? Hakukuwa na mahospitali. Wanaweza pewa sifa.
Amina.
So kuna kisirani ambayo utajitia katika maisha yako kwa kutojua Mungu vizuri. Kuna mambo ambayo utajiingiza magumu katika maisha yako kwa sababu ya kutomuelewa Mungu vizuri. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Ambassadors of Christ wanasema kwa nini kwanza hakukuwa na magonjwa? Hawakukujibu. Akakwambia jiulize na ujijibu. Kwa nini watu walikuwa wagonjeki kitambo? Hawakukueleza kwa wimbo. Akakwambia jiulize na ujijibu. Na mimi nikajiuliza nikajijibu, kwa sababu kulikuwa hakuna madaktari. Siku hizi watoto wanasomea udaktari, hawasomei vile wanaweza muabudu Mungu akaona Mungu kwa magonjwa. Na mwenye atajiinua aseme mimi naponya, ama Mungu amuinue aanze kuponya, wanasema mpaka tukuje na watu wa science waangalie kama kweli ni kuponya ama ni nini imefanyika. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ama hujasikia, pastor? Ukiponya mtu kanisani kama na itakuja. Mtu alikuwa na ulcers ama alikuwa na ukimwi. Na umesema huyu mtu ameisha ukimwi, mpaka tuonyeshe zile kadi za kwanza. Alipimwa ukimwi ukapatikana. Na yeye basi umemwambia ameponya, umemponya. Basi twende akapimwe tena, tuthibitishe. Dunia haimwamini Mungu, dunia ya leo haiamini kama Mungu ako na uwezo wa kutenda.
Amina. Kweli.
Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ndio maanake wamesema muujiza ukifanyia kanisani lazima tukuje tuangalie. Bwana Yesu apewe sifa. So watu wameisha, watu wameondoka kwa sababu, ama watu wataizi kuisha kwa sababu hakuna tena kumwamini Mungu. Hawa watu ni watu ambao wana mislead watu, yaani wa madaktari ama viongozi wana mislead wale watu wako chini.
Amina.
Wakimislead wale watu wako chini, hiyo generation ikifika hapo wamefika, imekwisha. Mungu ameondoka ndani yao. Kwa sababu hii generation kitu ya kwanza kuna ushetani ndani yake. So wakisikia hao wakubwa na ndio wanaheshimika wakisema lazima utuonyeshe vile umeponya, basi pia wataanza kuongea hivyo kama wao, kwa sababu wako na hiyo roho yao. Wamewaambukisha roho yao kwa mitandao, wamewaletea kantuni ziko na shetani, wameziangalia, wameona mtoto anachimba chini anatoa kitu, akitoa ile kitu anaiambia leta chakula, inamletea. Huyo mtoto ameangalia simu, ameona mtoto anachimbua kitu kwa chini, anaiketia inampeleka mahali. So wale wakubwa wakiongea vile, tayari wamepanda mizizi hapa chini. So wale watoto wako na hiyo roho ya ushetani ambayo ni iko rahisi sana kuamini hizo vitu zao ambazo wanaziongea. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima ujiepushe. Yaani Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Yaani zitakuwa ni siku ngumu. Zitakuwa ni siku za hatari kubwa. So ni vizuri ujiepushe na hiyo hatari. Katika dunia ya kwanza ilipatikana Nuhu na familia yake.
So jaribu hata uokoe familia yako peke yako. Wanaweza pewa sifa. Wewe mwendo uokoe familia yako, Lia okoe yake, Sosua okoe yake, Mokiri, wanaweza Musa, Stella, Pastor Thomas. Tukiokoa kila mtu familia yake, si tumeingia?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa, Pastor.
Amen.
Angalia wakati wa Lutu, Pastor, tunaongea reality. Tunaongea reality. Wakati wa Lutu waliingia watu wangapi? Ni wangapi Mungu aliona? Ingia kwa kitabu ya Genesis. Mungu anasema nilishungulia katika dunia nzima, sikupata mtu hata mmoja ako na hekima ya kunitafuta. Huyo ni Mungu anaongea.
Amina.
Anasema nimeshungulia dunia nzima, yaani dunia nzima nimeweka macho yangu nikiwa Mungu, sikupata hata mtu mmoja aliyo na hiyo roho ya kunitafuta. David Keti, sikupata hata mtu mmoja aliyo na hiyo roho ya kunitafuta.
Ndio.
Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Hiyo roho ya kutafuta Mungu mtaitoa wapi? Na wazazi wananunulia watoto wao simu. Wazazi wako na TV ziko na wifi. Zinaingizwa wifi, zinaingizwa mambo ya simu ndani. Hii simu ni ile Rose Muhando alitabiri akasema itakuja kumeza dunia nzima. Facebook na Twitter. Hata si kitabu hiyo nyimbo imeimbwa nikisikia na masikio yangu. Facebook, Facebook, Twitter, ndio mkubwa wa ulimwengu wa leo. Imeimbwa nikisikia. Mimi nilishangaa kwa gari, niliwaambia nilikuwa pale Rais, nikaingia matatu. Kuingia matatu nilikuwa na babu. Baba ama babu hapo katikati. Nikaona anacheka peke yake. Ni babu. Sasa kumwangalia kumbe acheki na huyu mwenzake ni simu. Ako kwa TikTok. Sasa kuna kasichana hapo sio kanafanya nini kanamchekesha. Na ni babu. Kama babu anachekeshwa na wasichana kwa simu na ni kwa matatu anapiga kicheko mpaka umuuliza ni nini, nikamwambia angalia. Mimi sikupenda kumuongelesha. Ameniambia angalia. Biblia imetukanya mpaka kuangalia. Kuangalia. You can commit sin through your eye. Imetuonya kuangalia. Usiangalie angalie vitu ikakuja kuambukisha vitu mbaya. Mimi hata nikienda barabarani ndio yule mtoto wangu pale muulize, "Mami, angalia," namwambia ona peke yako. Siku hizi hata kuniambia angalia ni ngumu. Maana kila mami angalia ona peke yako. Mimi sipendi kuangalia angalia. Hata siku hizi Musa ndio naangalia. Mimi nikiwa mdogo singe kuangalia hivi. Naangalia kando unaongea, unaongea. Sasa kwa sababu nimekuwa pastor, si mpaka mtaangalia washirika wangu. Naona mwenye anatoka pimples huku mwenye sura yake inaharibika. Tukae aniambie ni nini imeenda vibaya, ni nini imeenda vizuri. So ukiwa mtumishi wa Mungu, umekuwa mchungaji, umekuwa mwalimu, lazima uangalie, kwa sababu usipoangalia kondoo wako, kuna mwingine atakuwa hapo na umuone. Na ujue ng'ombe ako wangi wiki mzima. Ukisikia kwa ng'ombe basi usisubiri usikie kesho na kesho kutwa, utamkuta amekufa. Ukisikia kuku amesema mmoja tu, si wote. Ukisikia mmoja amesema basi ujue kuku wako na ugonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tumshukuru Mungu kwa sababu huu ni mwaka mzuri, mwaka ambao Mungu alisema tuta invest kupitia maadui zetu, tuta invest kupitia maadui zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu vitu zangu ambazo wameketia wachukue waniletee, utajiri wangu ambao waliniibia wachukue waniletee. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu alipendezwa na wana wa Israeli, ama wakati uliokubalika na Mungu ulipofikia kwa wana wa Israeli, basi wale wa Misri ilibidi wakachukua fedha na dhahabu wakawapea. Sema amina. Au kusikia hiyo mdhalimu? Wale watu waliishi kutesa wana wa Israeli, ndio nimemaanisha watesi wa wana wa Israeli. Wakati wa Mungu uliokubalika ulipofika, Walichukua fedha na dhahabu wakaambia wana wa Israeli, shika, endeni. Huu ni wakati maadui zako pasta watatoa fedha, watoe na dhahabu, wakakwambia ondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani chochote kile kizuri hawangeweza kukupatia, hii mwaka utapata katika jina la Yesu Kristo. Wote waliokuzuilia kwa barabara usipite, itabidi wakuondokee, na ukipitia hapo wakurushie mafedha uondoke nayo. Josafati akaishi kwa mateso miaka nyingi. Kitabu ya Second Chronicle 20. Biblia inasema Josafati akainukiwa na watu watatu, Wameuni, milima Zaire na nani wengine? Kitabu ya First Chronicle 20. Angalia namba 1. Kitabu ya First Chronicle 20. Kitabu ya First Chronicle. Mambo ya Nyakati ni wa pili ama ni wa kwanza? Hebu angalia wa kwanza anasema nini? 20, 20 ama 21? I think ni second. Tuende kwa second. Second Chronicle 21.
Ikawa baada ya wana wa Moabu
Wana wa Moabu
na wana wa Amoni
na wana wa Amoni
na pamoja na baadhi ya Wameuni
na baadhi ya wana wa Meuni
wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
Wakaja juu ya Josafati vitani. So kulikuwa kwanza ilikuwa na wana wa Moabu. Wana wa Moabu walimuinukia Josafati. Josafati alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini akainukiwa na watu kabila tatu, wana wa Moabu, wana wa Amoni pamoja na baadhi ya wana wa Meuni wakaja juu ya Josafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Josafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazoni Tamari, ndio Engedi. Josafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. Anaweza pewe sifa.
Amen.
Josafati akaogopa sana alipoinukiwa na wana wa Meuni na wana wa Amoni walipomuinukia na wengine wa milima Zaire. Biblia inasema Josafati akaogopa sana. Bwana Yesu apewe sifa. So hao watu walipomuinukia Josafati, aliuelekeza uso wake amtafute Mungu Josafati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naye alipomtafuta Mungu, alipokuwa katika kusanyiko la kuimbia Mungu, Biblia inasema Roho wa Mungu akamjilia mtu mmoja, akasema katika kusanyiko, Josafati, usiogope tena, mwaminini Mungu nanyi mtathibitika, mwaminini watumishi wake ndipo mtakapofanikiwa. Kumbe kumwamini Mungu ni kuthibitika. Mungu hana baraka zako. Mungu alikwisha kupeana baraka zako kwa watumishi wake, wale ambao hamna habari. Watu wanakesha kuomba wakiambia Mungu, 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 na wajui watumishi wa Mungu. Na wakiona mtumishi wa Mungu anahubiri pale, wanasema huyu naye anatafuta pesa, huyu naye amekosa kazi ya kufanya, na hujui hao ndio umepatiwa kubariki wewe. Wanaweza pewe sifa. Huyo mtu ambaye aliingiliwa na Roho wa Mungu akasema, nenda waambie watu wako wamwamini Mungu ndio wadhibitike kwa Mungu, ndio wajulikane na Mungu. Ukimwamini Mungu unajulikana na Mungu, lakini ukimwamini mtumishi wa Mungu, hapo ndipo sasa unafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, Easter Church.
Amen.
Sijui kama mnaamini mpaka msikie.
Amina.
Biblia inasema hivi, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana. Namba 13, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Josafati. Josafati sasa ameanza kuwa control na Roho wa Mungu. Wanaweza pewa sifa. Huyo mwenye alikujiliwa na Roho wa Mungu akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Josafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni ya Mungu.
Amina.
Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Josafati akainama kichwa kifudifudi, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. Na Walawi na Wakohathi na wana wa Wakorathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Josafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, mwamini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. So unapoamini Mungu unathibitika kuwa wana wa Mungu.
Naam.
Mnapoamini manabii wa Mungu ndio mnafanikiwa katika chochote kile mnafanya.
Amina.
Nabii wa Mungu ni mwenye nakwambia kesho yako itakuwa mzuri kama utaacha hii na hii na hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. So baraka zenu haziko kwa Mungu. Nyinyi ni muamini Mungu ambaye ameweka hiyo order. God is a God of order.
Amina.
Ukiamini Mungu ambaye ameweka order, basi utafanikiwa. Yeye Mungu alienda mbinguni akaambia Yesu Kristo mwanawe, nenda ulete upatanisho. Yeyote atakayemwamini Yesu Kristo amemwamini Mungu. Yeyote atakayependa Yesu Kristo amependa mpaka Mungu. Lakini yeyote atasema huyu ni mtumwa, siwezi kumwamini, basi hata Mungu hawezi kumwamini. Utajipendaje ama utasema unapenda Mungu aje wakati hata jirani yako umpendi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utapendaje Mungu na jirani yako umpendi?
Ndio.
Unajua watu wako kinyume na Mungu, pastor. Inafaa umpende adui yako, lakini usikule na adui yako.
Amen.
Mimi ndio naambianga watu, penda adui yako, lakini usikae kikao kimoja na adui yako. Angalia mfano wa Daudi. Daudi alikuwa na adui mkubwa sana katika maisha yake. Alikuwa anaitwa Sauli. Na miaka yote Sauli alikaa kumtafuta Daudi amalizane na yeye. Lakini Daudi alijiepusha na kikao ya Sauli. Kitu ya pili, alipopata chance ya kumwangamiza Sauli, hakumwangamiza. Lakini alikata vazi lake na kundulia na maji. Na hakutetesha mfalme. Akamwa akaenda kwa mlima pale. Akasimama akamuita nani Smith? Ha? Hakuna. Akasimama akamuita mtu anaitwa Abishai, mwenye alikuwa ni mlinzi. Ni mlinzi wa nani? Alikuwa ni mlinzi wa mfalme Sauli. Akamwambia Abishai, wewe unafaa kifo.
Abithai, unafaa kifo. Kwa nini? Umekosa kumlinda mfalme. Naye mfalme aliposikia sauti ya Daudi, akaangalia hana kofia, akaangalia vazi lake limekatwa, upanga umeenda, akasema, woi, kijana yangu Daudi, oh my dear son Daudi, kumbe ni wewe mtoto wangu unaongea. Daudi akamwambia mfalme, umeishi kuambiwa mimi ni adui yako, lakini angalia sivyo. Mimi Mungu amenipatia nafasi nzuri sana nimalizane na wewe, lakini sikutaka kukumaliza, sikutaka nikuangamize, sikutaka kukumaliza, sikutaka nikuangamize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Daudi hakumwangamiza mfalme. Na ujue kwa process ya kupata gundulia la maji, ndio nawaambia tukae na Mungu vizuri. Kupata hiyo vazi ya mfalme haikuwa rahisi. Ni Mungu alileta usingizi, huyo mfalme akalala. Biblia inasema usingizi mzito. Kaa vizuri mwende. Na huyu kijana mwambie amke. Hapa ni kitandani. Ha? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema hivi, usingizi mzito ukawekwa juu, ukawekwa juu yao maadui, wakalala.
Ndio.
Watu wa Mungu wakafanya kile walikuwa wanataka kufanya.
Amen.
Kuna usingizi utawekwa juu ya maadui zako na utatawala mwaka huu wa 2026 katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yale yote ulikuwa hawezi kufanya, huu ndio mwaka wako utafanya.
Amina.
Tena watalazimika wao wenyewe wakuletea zile vitu walikupokonya. I assure you, pastor. Zile vitu zote maadui walikupokonya, huu ndio mwaka watazibeba wakuletee.
Amina.
Mimi namwamini Mungu, kuna vitu nitaletewa nyingi sana. Kuna mashamba yetu mengi sana ya urithi ilienda, najua ni yetu, lakini ikasemekana kutoka hapa mpaka hapa yote izingirwe na ukuta, sio yetu. Na niliishi kuilima, niliishi hata nilikuwa na shamba yangu nzuri hapo nilikuwa nalima, lakini kwa sababu ya ule udhaifu, hizo mashamba zote zikafungiwa, tukapelekwa kule juu kwa mawe, na hizo mawe sasa ndio wanasitamani. Tuliondolewa huku kwa unono, tukapelekwa kwa mawe. Siku hizi tukichimba lori moja ya mawe ni pesa nyingi, na isiishangi hizo mawe. Watakuondoa hapa wakupeleke kwa baraka zako katika jina la Yesu. Sasa hii mvua ikiwa nyingi kwao wanatamani hizo mawe, nyumba zao wainue tena. Na ni kwetu sisi hatunyesheangwi, yani hatukuangi kwa matope. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God is a God of plan. Siku moja nikanunua kuku wawili barabarani hapa wakipita. Nikaona ni wazuri, nikawapeleka kwangu nyumbani. Nilipowapeleka kwangu nyumbani, mmoja akaanza kukohoa. Mama akasema, umenunua kuku ambao ni wagonjwa, kuleni kwa sababu wataua zile zingine. Sasa kuna kakuku kangu kalikuwa karenti kamoja, kana mwili mdogo. Nikaenda kushika zile mbili nimenunua, nazo pia ni nyekundu. Mmoja nyeusi, ingine nyekundu. Kwenda kushika zile kuku, kale kangu kamwili kadogo, kumbe kalienda kukaa na yule mwingine mweusi. Na zile mbili zilikuwa mpya, zilikuwa zinapenda kukaa pamoja. Lakini kale kakajitoa akajipeleka kwa ile ingine, kale kangu. Nikishika zile mbili mpya, nikashika na kale kangu kamoja, tukachinja. Lakini tukitoa manyoya, mama akasema, ai, hii si usi ni ule kuku mwingine nakaanga hapa nyumbani. Siku nikamwambia hapana, walikuwa wawili mahali niliwashika. Sikio la kufa halisikiagi dawa. Wajichunge tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikachukua tukakula hivyo. Tukiamka asubuhi, tulikula ile yetu, ile mpya imeachwa. Sasa ile mpya hatukushughulika tena kuichinja. Kumbe leo ilikuwa ni zile kuku kubwa za mayai. Hiyo kuku iliachwa, hatukuikula. Mungu aliificha kwa sababu ni grade nzuri sana ya mayai. Sasa hiyo ukiona huyo kuku ni mkubwa, karibu mbwa. Na bado hajaanza hata kukanyangwa. Na ni mkubwa. Yaani nikaona God is a God of plan. Akuondolea akuachie kitu mzuri, hawezi kubali ukule kitu mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
God is a God of order. Aliumba dunia nzima na hakuumba yote aseme milima kuja, bahari kuja, nchi kavu jitenge, mwanadamu njoo, mwanamke njoo, mwanaume njoo. Kila kitu alifanya pole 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 pole. Na utakapoanza kuenda na mwelekeo mzuri kwa Mungu, basi Mungu ataanza kutengeneza mambo yako pole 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 pole. Amen. Utakapoanza kufuatilia Mungu, ataanza kutengeneza mambo yako pole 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 pole. Wewe jaribu kukaa vizuri na Mungu.
Amina.
Kwa nini watu wengine hawabarikiwi? Hawana uchungu na Mungu.
Ndio.
Hata ukiambiwa hata kanisani haujali.
Amina.
Ukiambiwa toka hapo uimbie Mungu haujali.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu anahubiri kanisani haujali.
Amina.
Lakini ukitoka pale nje utachangamka. Hapa kanisani unaweza kulala vizuri. Ukitoka kwa geti ya kanisa basi mzigo umekuondokea.
Ndio.
Kanisani ulikuwa na mzigo mkubwa sana wa kusikiliza neno, kwa sababu hilo neno ndio uhai wako, na shetani hataki upate uhai.
Amina.
Hilo neno ndio uzima wako, na shetani hataki upate huo uzima. Ni nuru, na shetani hataki hiyo nuru ingie kwako. So atakulaza, akulaze, akulaze. Hiyo neno ikishakwisha, ule ufunuo ukishaondoka, basi. Hata ukienda mahali kuna kitanda utaingia hapo ulale. Wengine tunaelekea kwa vitanda na hawatasikia usingizi. Mtu aseme, ai, nimeona nimekuja kwa kitanda yangu, nipe blanketi. Hakuna. Utatoka ukae kule, hata hutaki kuona hiyo kitanda. Hata ukiambiwa lala utasema, ah, mimi silalangi mchana. Na mbona ulikuwa unalala kanisani? Ukilala mchana upatangi usingizi, na mbona kanisani ulipata usingizi? Ni kwa sababu kuna pingamizi. Kuna pingamizi ya hiyo flow. Yaani shetani hataki upate hiyo flow, hiyo picha yote. Unajua mtu akija hapa sasa aanze kupiga, tusikie nduru. Tutaangalia picha ya mtu aingia hapa kanisani. Akiingia kanisani, watu wampate, aidha wampige makofi, aidha wamuinue tena juu. Sasa uko na ile picha kamili. Mtu ameingia kanisani, amejificha pale kwa speaker, watu wamekuja wamemshika. Hata ukiwekwa pale kwa Citizen TV, unaweza sema huyo kijana mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri hivi, tukaona mtu anakuja mbio amejificha kwa TV, mara moja watu wakaja wakamshika wakamuinua. Hata mmoja alimuinua na mkono mmoja hivi akatoka na yeye, mwingine akamshikilia miguu isiende chini, mwingine kichwa. So shetani hataki utoke na hiyo flow. Shetani hataki ukiondoka uulizwe pasta alisema nini, kwa sababu mara umelala mara umeamka. So hiyo flow haiko, hiyo flow ya hiyo neno haiko, hiyo ufunuo hiyo neno hauko. Semeni shetani ashindwe. Haleluya. Kwa nini watu wengine hawezi kuona Mungu? Kwa nini hawezi kufanikiwa? Wale walifanikiwa walifanikiwa kwa nini?
Ndio.
Wale walifanikiwa, jiulize, walifanya nini wakafanikiwa?
Yes.
Na kwa nini wewe usifanye hivyo ukafanikiwa?
Ndio.
Wanaweza pewa sifa.
Amina.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Alikuwa na uchungu sana na Mungu. Ayubu alikuwa na uchungu mwingi sana na Mungu. Alikuwa na watoto wake amewazaa, lakini alikuwa anasema wacha leo tukafanya sacrifice kwa Musa, tumtolee Mungu sadaka imfurahishe, maana sijui kama huyo mtoto amefanya dhambi gani. Wanaenda wanasherehekea hapo, wanamtolea Mungu, wanachinja hiyo harufu nzuri inaenda kwa Mungu. Hata kama mtoto alikuwa na makosa anasamehewa. Siku ya pili ana off, wacha niende kwa Eunice tutoe sacrifice, at least naye nyumba yake ibarikiwe. Kwa nini hakuwa anawakusanya wote? Hawalete kwake nyumbani aseme tufanyieni sacrifice hapa. Wewe Mungu anakujua na majina yako na nyumba yako. Wakati umetoka kwa mama yako umekuwa mtu mwingine. Wakati umeondoka kwa mamako umekuwa mtu mwingine. Kuna wakati dada sister in law akajifungua Makadara. Nikajaribu kumtetea na ID yangu nikaambiwa no. ID ya mamangu ikasemekana no. Amepitisha miaka 18 sasa huyo Ameondoka kwa mama. Kuna wakati ikifika hauwezi jiitanisha na mama. Ndio maanake Ayubu akasema hawa watoto wamepitisha miaka 20. Kama unataka kujua, soma kitabu ya Hesabu, Hesabu 23 hapo mwisho utaona Mungu anasema, Musa anasema, Mungu anasema hakika yangu nitamaliza watu. Hesabu 23, Hesabu 23 mstari, Hesabu 23 mstari hapo nawaangalilia. Mungu anasema hakika yangu, hakika yangu nitamaliza hao watu wote. Wale wamefika miaka 20 kwenda chini sitawamaliza, watachukua mizigo ya wazazi wao. Lakini wale wamepitisha miaka 20 wataangamia na mama zao. Sio kutoka miaka 20 au kuangi kwa mahesabu ya mama. Miaka 20 kwenda mbele ukuangi kwa hiyo mahesabu. Wanaweza pewa sifa. Ndio maanake kwa sababu Ayubu alikuwa anapenda Mungu, alienda kwa kila nyumba, kila nyumba. Hata wakati shetani alimtembelea, alikuwa kwa nyumba ya mtoto mmoja. Wanaweza pewa sifa.
Amina.
Alikuwa kwa nyumba ya mtoto mmoja akifanya hiyo sacrifice. Ndio akaambiwa habari mbaya ya kuwa, ndio akaambiwa habari mbaya ya kuwa hii ni Hesabu 14. Angalia Hesabu 14. Numbers 14. Numbers 14. Kitabu ya Hesabu 14. Kitabu ya Hesabu 14. Mungu alisema kutoka miaka 18. Number 11, Hesabu 14:11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Na nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha wataambiana wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lao lasimama juu yao. Kisha wewe wataangulia mbele yao katika nyuso za wingu mchana na kisha nguzo za moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapa, kwa ajili ya hiyo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uwezo wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye humfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote. Maana Mungu anasema nitafuta dhambi zako zote, tena nitaisahau. Mwenye kupatiliza wana uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyosamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana asema hivi, nimewasamehe kama neno lako ilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima inavyojaliwa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri, Na huko jangwani pamoja na hao na haya wamenidharau mara hizi 10 wala hawakusikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi ukiendelea chini kidogo hapo utasikia Mungu anasema wale wote wamenung'unika. Hebu tuangalie namba 27. Je, nichukuliane na mkutano mwovu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wakinung'unikia. Waambiane kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyo nena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Yaani vile unaongeaga kwa Mungu, hivyo hivyo ndivyo Mungu atakufanyia. Ndio nilikwambia ukisikia mtu anaongea msaa, wewe mtoroke tu. Maana Mungu anasema vile vile mliongea kwa masikio yenu nikisikia, basi hivyo hivyo ndivyo nitawafanyia. Mliongea mkinitusi, mtafanya mtusiwe na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Waambione kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi. So Mungu angamizangi watoto wadogo. Kama uko na miaka 20 chunga sana. Mtoto mdogo atahukumiwa matendo yake, lakini kuangamizwa na Mungu hadi ya kufa si rahisi. Lakini wakati atakufa atachukua mizigo yake. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo ikifika. So hao watoto kuangamizwa na Mungu hadi kufa si rahisi, lakini mizigo yao wataibeba hapo juu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale wamefikisha miaka 20 kwenda mbele, hata kufa kuko. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee kitabu ya Isaia 50, Pastor. Isaia 50 1 to 3. Kitabu ya Isaia 50, Isaia 50 1 to 3.
51 50 1 hadi 3 inasema hivi: Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo iliwawacha naye, au mmewauza ninyi kwa nani? Katika watu wanaoniwia ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu amewachwa kwa sababu ya makosa yenu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Biblia inasema hivi, kitabu ya Zaburi 50.
Mstari wa pili inasema, basi nilipokujua mbona hapakuwa na basi mbona hapakukuwa na mtu? Au je, mimi sina nguvu ya kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito na maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Mstari wa tatu, mimi nazivika mbingu nyeusi, nami nafanya nguo za magunia kuwa ni kifuniko chao.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya.
Amina.
Okay.
God is good All the time.
All the time. God is good.
Umesikia vile Biblia imesema katika kitabu ya Zaburi 50, katika kitabu ya Zaburi 50, Isaia, katika kitabu ya Isaia, Isaia 50.
Isaya.
Naomba kila mtu tuingie hapo. Sharon, kitabu ya Isaia 50 number 1 inasema hivi: Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya makosa yenu, tena mama yenu aliachwa kwa sababu ya makosa yenu. Mungu anauliza, ni watoto wanaongea na wao, nikiangalia kulingana na ufunuo wa hii kitabu. Watoto wanapenda kusema mama yetu hajabarikiwa ama mama yetu hana kitu. Na wakati mama amekosa kitu, watoto wanapenda kulaumu Mungu sana. Sasa Mungu, mbona sisi huku tubariki? Sasa Mungu, mbona sisi huku tufanyia hivi na hivi? Sasa naye Mungu anasema, anauliza wale watoto, nyinyi watoto, iko wapi hati ama barua ya kuonesha mimi niliachana na mama yenu? Kwa sababu Mungu ako na baraka. Mungu ndiye ako na baraka. Na kama mama yenu ako kwangu, lazima habarikiwe. Mungu ni chemichemi ya uzima na ni chemichemi ya baraka. Ukijichagulia Mungu uko na baraka. So watoto nyinyi mnanilalamikia ni nini? Nani aliwaambia? Iko wapi barua mama yenu awapatie, awaonyeshe mimi nilimfukuza kwangu ama nilimwambia aondoke kwangu ndo ahangaike? Kitu ya pili, ama aliwaambia nilimuuza, ama huyo mama yenu awaonyeshe barua ambayo nilimtenganisha nayo kwangu, ama awaambie nilimuuza kwa nani ambaye niliona ni mzuri zaidi ya mimi. Wanaweza pewa sifa. Kitu ingine anaambia watoto, anawaambia mama yenu amejiuza mwenyewe kwa shetani kwa maovu yake. Kukosa vitu kwa mama yenu ni yeye amejiuza mwenyewe, si mimi nimemuuza kwa shetani. Kwa shetani ni mahali kuna mahangaiko. Kwa shetani ni mahali kuna magonjwa. Kwa shetani ni mahali kuna kukataliwa. Kwa shetani ni mahali ambapo kuna mahangaiko na masumbufu ya maisha. Kwa shetani ni mahali kuna ulafi. Kwa shetani ni mahali kuna mateso. So ukiona unateseka, ujue dunia ambayo huko ni ya shetani. Kitu ya pili, haujatengeneza njia zako na Mungu. Haujatengeneza njia zako na Mungu. We ukiwa kwa Mungu huwezi kuteseka. Angalia wana watu wa Biblia, wale wako na Mungu wote hawakuteseka, na wale waliteseka walilipwa mara mbili. Watu wote walikuwa kwa Mungu hawakuvamiwa kwa vita wakamalizwa, lakini Mungu alichukua maadui akawaweka kwa mikono ya watu wake. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Wameuni, Wamoabu, wa milima Seiri, wote Mungu alichukua akaweka kwa mikono ya Josafati. Tena hakupeana kwa mikono ya Josafati. Lakini walipoanza kuimbia Mungu, kuna kitu inaitwa wavinzi yao iliingia katika kusanyiko. Hao maadui walikuwa wamejipanga wakaangamiza Josafati, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, yaani wenyewe kwa wenyewe. Josafati hakuwaguza, lakini alipofanya kazi ya Mungu, walipoenda wakakutana, wakaimba, wakaomba Mwenyezi Mungu, Biblia inasema wavinzi yao walikuja wakaingia wale watu confusion, wa milima Seiri na wa Moabu wakaanza kuuana, wale walibaki wakauana na milima Seiri. Zile vitu zote, nyara zote, zile vitu walikuwa nazo, Josafati akateka nyara siku tatu. Siku tatu akateka nyara. Mahali waliuania, akaita hapo mahali sijui ni mahali pazuri, kuna jina alipatia ya uzuri hapo mahali, kwa sababu ndio mahali ali-invest vitu nyingi.
Watajipanga kwako, lakini watamalizana katika jina la Yesu. Watajipanga wa kumaliza, lakini watamalizana wao kwa wao. Vile vile walikaa wakafanya mipango, hivyo ndio watamalizana wenyewe. Wanaweza pewa sifa. Biblia inasema hivi, nyinyi watoto wadogo, ni nani aliwaambia nimefukuza mama yenu kwangu, ndio sasa anahangaika? Nani aliwaambia nilifukuza mama yenu kwenu, ndio maanake hana mkate wa kuletea mkande? Mama yenu amejitoa kwangu, niliyo chemichemi ya uzima, ama niliyo soso ya baraka zake, kwa maovu yake. Maovu ndio peke yake inaweza ondoa mtu kwa Mungu, akaenda kuhangaika. Mungu akajitetea akasema, sikumuuza mimi kwa shetani, lakini dhambi zake zenyewe ndio zilimuuza. Wanaweza pewa sifa. Tena Mungu akasema namba 2, nilipokuja kumtafuta huyo mama yenu nimkomboe, nilimuona? Hapana. Mungu ni mzuri kweli. Kumbe hata anatutafutanga atuokoe mahali tumejiingiza kwa shetani. Namba 2, basi nilipokuja, kama mimi niko na makosa watoto, na kama Mungu nielewa sikumfukuza kwangu. Basi namba 2, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyejibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Ndio maanake ni mgonjwa. Mungu, kwa nini uliachilia mamangu akagonjeka hivi? Kuna wakati nilikuwa naomba Mungu, mamangu alikuwa anagonjeka, akagonjwa kidogo sana. Alikuwa akinyeshewa na mvua hapa, hata yani hapa kwa uso hapa. Mvua ikimpiga hapa anasema nasikia uchungu. Nikashangaa ni ugonjwa wa namna gani hiyo. Lakini nilikuwa nauliza Mungu, maana mimi nilikuwa mwongofu hata nikiwa shuleni. Nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini Mungu umeachilia mamangu anagonjeka? Sasa wajua watoto wao wanakimbilia kuuliza Mungu maswali kwa shida yote ambao wanapata nyumbani. Sasa naye Mungu anasema, wakati nilikuja kumkomboa huyo mama yenu katika hizo magonjwa, mbona sikumpata? Usifikirie eti Mungu anakuja na kupata hivi. Mungu hakupata katika umejiandaa kukombolewa. Mungu anaweza kuwa anataka kukomboa, lakini akija hauna uungu ndani yako. Hauna vitu ambazo vitafanya Mungu aingie kwako. Mungu aingiaki kwa nyumba chafu. Lakini Mungu sasa anasema, mbona nilipokuja sikumpata? Alimpata amejichafua. Uliza Daudi. Wakati walikuwa wanaenda kufanya vitu, walikuwa wanajitenga mpaka na nyumba zao. Hauwezi lala na bibi yako kwa siku 3. Wakiwa wanaenda vitani. Ndio Mungu anawapigania katika zile vita. Lakini wakijichafua, Mungu hawezi kuenda kwao. Unajua vita si vya wana wa Israeli. Vita vilikuwa ni vya Mungu. Na walikuwa wamefundishwa hivi ni wakienda vitani, kama unaenda vitani siku 3 usilale na bibi yako. Ndio ukuwa umejisafisha. Ndio Mungu akubali kukupigania vita. So Mungu anasema, mama yenu nilipojipanga nikuje nimpiganie hizo vita ama nimponye, mbona sikumuona? Kwa sababu Mungu akija ikuta nyumba yako iko locked, haujaifungua, hauna kitu chochote cha kupendeza Mungu, hawezi kukuja kwako, anarudi. Siku ingine anakuja, anasema wacha niende jioni. Aikuja jioni anakuta ndio umeinuana mdomo na jirani yako. Ukipata pia wewe kuku wangu huwa, nimeua wako. Nimewekea dawa. Kwani niliwekea dawa pia kwa shamba yako? Wewe fungia kuku wako. Kuna mwingine naye amekuja kumtembelea na kuta anaambiana na mwingine. Funga bwanako. Mweke kamba. Sikumuita kwangu, yeye alikuja kwangu. Sasa Mungu ataingia hapo mahali kweli Musa? Eti funga bwanako kamba. Mimi sikumuita hata nilimuona kwangu. Sasa kama hutaki akuje kwangu, funga kamba. Huko Meru ndio wanaambiana hivyo. Nilikuwa nasikia funga. Ikira meri. Ikira meri mtu wangu. Ndamwitire. Niwoneyire. Ito theke. Theka. Funga. Theka. Sikumuita.
Huko hawajajua hiyo, wangejua hiyo na vile wanajua kuongea Kiswahili ungesikia ikiwa na raha sana. Huku Kiswahili yao ni smooth, si kama ya Kimeru. Funga, anasema funga, sikumuita yeye amejileta. Funga na kamba. Hey, dada, sister. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu anasema nilitembelea mama yenu nimponye, lakini sikumuona. Mungu anauliza, kwani mimi sina nguvu za kuponya? Huyu ni Mungu anauliza. Mungu kuna nguvu, lakini ulipoenda kumponya au kumpata. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anauliza tena namba 2. Anasema hivi, nilipoita, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Mungu anakujanga kwa nyumba ya kila mtu, lakini akija lazima akute umejiandaa ndo akukuombea na kuachie uzuri. Ya pili, nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyejibu? Mungu anakuita na kuambia njoo, au mjibu, anaenda. Je, Mungu anasema je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukuomboa? Unaweza Mungu, lakini hawaitiki na wapatikani. Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Mungu uko nazo. Alafu Mungu anatupatia mfano hapa, anasema tazama, kwa kukemea kwangu na ikausha bahari. Mungu anasema niko na nguvu mpaka nikikemea bahari inakauka, lakini sina uwezo wa kupenya kwa hao watu, maana wako kitu ya kwanza, wako na nini? Wako na ujinga na upumbavu katika akili zao, hawajui mimi ni Mungu ako na nguvu. Kama unataka kujua ni hivyo, nenda katika kitabu ya Methali 1, kitabu ya Methali 1:23, tuingie hapo ujue kile kinamaliza Mungu watu ni upumbavu na ujinga. Methali 1, nimesema hivyo msiseme pastor ametukana. Proverb 1:23. Proverb 1:23.
Nasema hivi.
22. 22. Proverb 1:22.
22 Inasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na upumbavu kuchukia maarifa?
Sasa kuna watu ambao wanaitwa ni wajinga na kuna wengine ambao wanaitwa wenye dharau.
Amina.
Kuna watu ambao ni wajinga na kuna wengine ambao wana dharau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna watu ambao ni wajinga na kuna wengine ni wenye madharau. So kwa nini Mungu hawezi kukuja kwako? Kwa sababu ya ujinga wako. Mwende. Haujui kuna wakati wa Mungu kukuja kwa nyumba yako na hujui kuna wakati Mungu anakuita usikilize sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, nataka tubadilike, tujue kuna majira ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna majira ya Mungu ambayo anasema kwa majira yangu nitawajilia. Hiyo ni Isaya 43. Kitabu Isaya 43 mstari wa ngapi? Isaya 43 49 ukisoma utasikia kuna majira ya Mungu. Kuna majira ya Mungu ya kukujilia watu wake. Why do people suffer as Christian? We do not know God's time. We do not know God's time. Tunaangamia kwa sababu hatujui wakati wa Mungu, wenye anatuita na wenye anatukujilia. Number 2, lack of God's commandments. Wengi sheria ya Mungu hawana. Ukiangalia Second Kings 17 inasema wale watu walipomjua Mungu hawakumjua, hawakumchukulia kama Mungu na hawakujua kanuni zake. So ilibidi Mungu akatuma simba akawakula kwa sababu hawakujua commandments za Mungu, obey your God. So hawakujua kuobey, kwa sababu hawakujua kuobey God, na God akatuma simba akawakula. Number 3, lack of connection. Watu wanaangamia kwa sababu hawana connection. Hawana connection ya madhabahu, hawana connection ya Mungu na hawana connection na watumishi wake. Lazima ukuwe na good connection. Ukuwa wewe na Mungu mnashikana.
Wewe na Mungu mnatembea pamoja. Mungu anasema nitatuma malaika mbele yako akutangulie. Sasa kama uko na connection nzuri ya Mungu, basi ujue hata ukitembea sio utakuwa unatembea. Ni Mungu atatuma malaika wake kwako akutangulie. Mungu anasema nitatuma malaika wangu akutangulie mpaka akufikishe mahali ambapo unataka kufika. Wanaweza pewa sifa. So lazima tukuwe na connection ya Mungu, ndio Mungu tukitaka kwenda apate kujua tunataka kwenda, atutumie. Kitabu ya Matendo ya Mitume 23. Kitabu ya Matendo ya Mitume 23. Kuna mtu alisikia sauti ya Mungu vizuri sana. Wengine wanaongeleshwa na Mungu hawasikiangi. Lakini kwa Matendo ya Mitume 23 kuna mtu alisikia sauti ya Mungu vizuri sana ambaye anaitwa Josafati. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 23. Utasikia Mungu anamwambia mtu ambaye anaitwa Paulo. Anamwambia vile vile ulilishuhudia kule Yerusalemu, hata hapa Rumi pia nako nishuhudie. Imagine pastor, hapo Paulo anapigwa na mijeredi. Lakini Mungu anamwambia Paulo, vile vile ulinishuhudia kule Yerusalemu, hapa Rumi nako pia nishuhudie. Wanaweza pewa sifa. So Mungu, ukiwa na Mungu ndani yako, anakuangalianga mahali unaenda, kile unafanya, yale unapitia, Mungu anayaona. So Mungu aliangalia kichapo, mtumishi wa Mungu amechapwa, akajua wacha nimtie nguvu, asione kama nimemwacha.
Amina.
Akamwambia vile vile ulinishuhudia kule Yerusalemu, mtumishi wangu, hata hapa usikose kunishuhudia, maana niko pamoja na wewe. So ukiwa na Mungu, sauti ya Mungu utaisikia. Usidhani eti wale watu walikuwa karibu na Josafati walisikia sauti. Hawakusikia. Si ni kweli mtumishi? Wale watu walikuwa karibu na Paulo hawakusikia. Hawakusikia hiyo. Lakini Josafati, lakini Paulo alisikia sauti na akashuhudia Mungu. Na alipoona Warumi wenzake akakuwa na nguvu nyingi sana. Wanaweza pewa sifa. Wacha tukue na good connection na Mungu, tukue good connection na madhabahu, na tukue na good connection na watu wa Mungu.
Amina. Ndio.
Tamkaribisha mtumishi wetu, watu watatu haraka, tuambie kile njoo hapa haraka kabla hatujakata. Kile umeelewa kwa dakika 3 mbio.
God is God of order.
God is a God of order. Pigieni makofi. Mwingine wa haraka. God is a God of order from Sharon Kanana. God is a God of order.
Lack of God.
Yeah?
Lack of God.
Lack of God inamaanisha nini? Kukosa Mungu. Njoo tuelezee vizuri vile unamaanisha. Unatuambia kukosa Mungu. Kukosa Mungu ni kumaanisha nini? Love of God. Anamaanisha si lack, anamaanisha love. Love God, you must love God. Mwingine wa mwisho tumalize. Wa mwisho kile umeelewa tupate kumaliza.
Mungu ni chembechembe ya maji.
Mungu ni chemichemi ya maji, wapigieni makofi wote.
Amen.
Tuko na ibada zetu za katikati ya wiki, na wiki hii tutakuwa na ibada Friday peke yake. Hapo tutakuwa mahali maombi. So tutakutana hapa Friday na Saturday na Sunday. Sunday tuko na two service ambayo ni ya saa 12 mpaka saa 2 tutakuwa na praise and worship. Saa 2 mpaka saa 3 fasting service, 9 to 30, 9:30 to praise, Yaani tutakuwa na two service na Mungu wa amani atapata kuwabariki.